Bilioni Alikiba leo naye pia ametangaza jambo kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na hii ni video, a brand new video ambayo watu wameipeleka straight kabisa mpaka kwa Chibu ambaye pia naye leo anaachia video na wakaanza pia kuziweka kwenye engo ambazo mimi niko tayari kusogeza uweze kutambua karibia kila kitu ambacho kinaendelea. Je, ni kweli Alikiba na video hii ambayo ameiachia inaenda kuifunika video ya Sona ambayo pia inatoka leo hii? Niambie kwa njia ya comment, na mimi kazi yangu kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update, basi nalazimika kuhakikisha kwamba kuna story ambayo inakupita kuhusiana na hili ambalo Alikiba amelitangaza. Lakini kuna hili kubwa zaidi, wacha nikupeleke kwenye hili. Kama mara yako ya kwanza umetutembelea hapa HBTV, kabla tujaenda kwenye hili, hakikisha umesubscribe, hakikisha umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili. Tuungane pamoja.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana Has Billion ni video ambayo leo imeibuka na kuweza kuzua pia gumzo. Ni video ambayo Alikiba ndani ameonyesha ufundi wake, video ambayo Alikiba ameiposti pia kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram na kuelezea ni kwa namna gani ambavyo hii video ni moja ya video ambazo kwake ni video pendwa zaidi. Najua wewe ambaye ni mfuatiliaji wa Kings Music hii habari uliipata mapema, lakini kwa wewe ambaye hukufanikiwa kuweza kuipata hii story mapema, basi kupitia hapa HBTV unaipata kwa undani zaidi. Alikiba ameiposti bwana kwanza kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mara baada ya kuweza kuiposti akaandika ujumbe mahususi kwa ajili ya kuipromoti pia watu waitazame iwezekanavyo hata kuliko video zingine ambazo huenda zimeshaachiwa. Ameandika, "Hey, watch now this brand new video." Na hakika ni Amini, na jina halisi la wimbo ni Amini, Hamadai featuring Alikiba, tayari umeshatoka na unapatikana kwenye mtandao wa YouTube, so you can check it out on YouTube. Akamalizia pia kwa kuweka hashtag kama kawaida yake, hashtag ni Amini ya NIAMINA, lakini pia supported by Kiba na hashtag King Kiba. Moja ya jumbe ambazo wengi wamejitokeza na kuweza kuzimimina kwenye akaunti yake ya Instagram ni Alikiba hujawahi kufeli, Hamidu Noma. Alama za fire zimekuwa ni nyingi sana, lakini nioni kwamba watu wameappreciate kile ambacho pia Alikiba amekifanya. Hii video ni moja kati ya video chache ambazo ni kolabo ambazo Alikiba amezifanya hivi karibuni, na kama sio kolabo ya kwanza kwa mwaka 2022 ya msanii mwingine nje ya Kings Music na ya video ambayo iko nje kabisa ya album ya Alikiba, basi huenda ikawa ndo video ya kwanza kuwahi kufanywa na Alikiba. Alikiba pia ameachia hii video, ama video hii imeachiwa, ambapo naambiwa Alikiba wakati ameshirikishwa na Hamadai, basi hiki ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuizua gumzo. Ikumbukwe leo hii pia kuna video ya DiamondPlatnumz ambayo inaenda kwa jina la Sona, inategemewa kutoka kuanzia majira saa 4 kamili East Africa mpaka saa 12 ya jioni anytime T kuanzia hapo. Basi wadau kadhaa wameamua kulinganisha hizi video zote kwa pamoja na kile ambacho kimejitokeza. Mimi yangu kazi kwa sababu ni kuhakikisha na kuweka karibia na kila update ambayo inakuwa imejitokeza, nimelazimika pia kusogezea hii story ikawe moja kati ya story ambazo pia na wewe utakuwa umezipokea. Endelea kuwasemea Has Billion, lakini pia usisite kuniambia hii video mara baada ya kuitazama unaipa asilimia ngapi? Hebu kana hii exclusive.
Nishakumbuka.
Jana na leo.
Mtu mkubwa, mtu ndio mimi.
Msalimie Mwijaku.
Hatari na nusu.
Salimie majizo.
Bara gari, unatumia gari aina gani sasa hivi?
Huu mwaka nini? Mimi sina hata gari na kule Uber tu.
Gari.
Salimia Machiso. Tunaona funguo.
Na kodi Uber tu, sina gari.
Funguo sio
Sina gari, gari ya biharusi kaja hapa, nimemshikia, aingie ndani, habari za hapo nimpe gari yake niondoke, ndio hii hapa.
Juzi juzi bana ukanunua ugomvi bana.
Na nani?
Pia Aristotle ashindane na wewe, asishindane na Wema Sepetu. Mashindano yake na Wema Sepetu achane nayo. Ashindane na wanaume wenzake. Vipi pambano, uko tayari?
Pambano la nani?
Aristotle.
Uliliona pambano lipo? Mimi sije kupambanishwa na mtu aina yote duniani.
Ikitokea watu wanalitaka.
Eh? Haiwezi. Mimi siongee na mtu anayestaki staki kama CD ya Kariakoo 500. Mimi naongea na mtu ambaye anajieleza kama wasifu wa marehemu. You know?
achanganya.
Vile utakumbuka naye alichangia ile hela kumchangia Wema Sepetu gari eh?
Nichangie.
Uchanganya shilingi ngapi?
Ulitoa shilingi ngapi?
Hii siri yangu kwa sababu sadaka haitaki kusemwa.
Tumeona Mercedes Benz na nini, ni gari ambayo tulikuwa tunaitarajia.
Ya kwake baki, usimemwona na gari, usikusema na gari, tumeona gari, baki hivyo.
Okay. Sawa, sema Wema alikataa michango ya Tanzania.
Haijalishi, wewe usimuona gari. Basi kubaki hivyo.
Okay, sawa. Kama ile mashabiki wanaamua kumchangia mtu hapo anakataa.
Ameokoka.
Kuokoka nimefanya kati mchango wa mashabiki.
Ele. Kubasuli. Mwanangu Idai upo? Njoo mjomba wangu, nasikia nataka nimekuja taarifa mwanangu kesho atatoa mahali, nataka niozeshe.
Okay.
Mjomba wangu wa ukweli. Huyu hapo mwanangu, mtoto wa dadangu.
Kisha
Nikumbuka safari unaona uzisha.
Njoo Idai mwanangu. Mjomba wangu.
Usiwezeshe kwa Chibu hata kwa Chibu.
Nani? Chibu ndo nani?
kwa Uchebe.
Hata kwa Uchebe.
Sema hapambani na ulichafu.
Hata na Mzee Wanda.
Hapambani na ulichafu na hydraulic. Mimi hapana.
Lakini eti dada.
Sio kama huyu ana mchumba wake tayari. Mimi nimetoa salamu tu hapa saizi. Usigeuke mwanangu. Ana wote hapa palazo watafuta content. Hawa wote mpaka shume tu akande za shule hapa. Hamna tuambea wakubwa nyinyi. We mbea loja, wewe ilikuwa mbea mkubwa na we mbea mkubwa. Ndio maana mnaota chuchu kama wewe mnakula na nini? Mayonnaise.
Kabisa jina la choto.
Ah, subutu nishafuta huko damu yangu. Ah, sana. Niombe radhi. Kama unataka interview tuendelee, niombe radhi.
Huko unacheki na Mwijaku. Na tunakuomba radhi.
Niombe radhi, mimi sio chawa.
Lakini sio kwa meneja Ibra kipindi fulani.
Ibra gani?
Ibra Konde Gang.
Mimi maisha yake ana meneja, mimi nikawa meneja. Hebu niacheni bwana, tu fly bwana. Mimi timu support muziki mzuri basi. Nampenda Ibra mwanangu aje kunidharau. Ibra ana heshima. Na Ibra Mungu atamfikisha mbali kusema ana discipline. Basi. Ikiso kingine.
Kuna wasanii wengine hawana discipline eh?
Si unaona? Oh, wajui. Hebu niacheni jamani, msije mkanitoa hapa nina ndevu kama sumaku, uchafu sumaku, sijahoga, sijapendeza, mnanihoji hoji tu. Kwa elimu sana. Nilikuwa na nyinyi familia yangu, tu enjoy, tu furahi, naozesha mwanangu leo cheleko.
Msanii ambaye ameanza vizuri mwaka huu 2020 wa muziki.
Kwa kweli nani?
Unaona kutoka kumbuka huyu amenikosha kweli kweli, ni mwaka huu ameanza vizuri na mwaka huu ni wake. Nani?
Nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mwaka ambaye mwanamuziki ameanza vizuri.
Yaani mwaka kaukosha.
HBTV, HBTV.
Wewe unarudi sana.
Dogo Janja.
Ah, kumbuka.
Sasa mbona umejitafuta hapo hapo wewe?
Kwa nini?
Sinampenda mdogo wangu.